Na janga la virusi vya korona na kuna masharti makali kuhusiana na mikutano ya kisiasa. Kwa raia wengi wa Ethiopia, uchaguzi ungelikuwa ndio kilele cha mageuzi ya kisiasa ambayo ilianza mwaka 2018 wakati Abiy Ahmed alipofanyika waziri mkuu. Sasa baadhi ya makundi ya upinzani yanaamini kucheleweshwa uchaguzi ni njia ya kunyakua madaraka.
Possibility of transition to democracy is very slim.
Kulikuwa na matumaini makubwa, matazamio sana. Matumaini hayo sasa yanafifia. Uwezekano wa mabadiliko sasa ni finyu. Watalitumia bunge na bunge la majimbo ambalo wana wingi wa wawakilishi kupitisha uamuzi wa kuendeleza muda wao wa uongozi, na wakifanya haya, kuvitumia vyombo vya kisheria kujiongezea muhula na kuitumia hali ya hatari na janga katika kuuvamia upinzani, kubana shughuli za kisiasa na kuzifanya shughuli hizo kuwa ni za kihalifu.
Hata kabla ya janga la COVID-19 kulikuwa na malalamiko ya ukandamizaji. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kama Amnesty na Human Rights Watch yaliarifu juu ya kukamatwa kwa waandishi na wapinzani.
Fairly sort of prevalent complaints of harassment from a number of different politicians.
Kuna malalamiko ya unyanyasaji wa wapinzani pia, na hayo ni kutoka kwa wapinzani wa sehemu mbalimbali na sio tu kutoka chama kimoja au eneo moja.
Again, that was from a fairly diverse part of opposition activists, not just from one party or one region. But these were allegations of arrests, measures being taken to prevent offices being opened or rallies being held, kind of intimidation which suggest that the opposition had legitimate not all was being done to prepare the ground for a free and fair election.
Haya yalikuwa ni madai ya kukamatwa, hatua za kuzuia ofisi kufunguliwa, mikutano ya hadhara kufanyika, mbinu za vitisho ambazo zinaashiria kwamba upinzani ulikuwa na madai halali, na hayo hayakufanyika kwa misingi ya kuandaa uchaguzi huru na wa haki.
ወጣ የማለት
Waziri mkuu hivi majuzi alishauriana na baadhi ya viongozi wa upinzani na kurudia tena ahadi ya uchaguzi wa kidemokrasia ulio huru na wa haki baada ya tatizo hili.
ውይይት ማድረግ ተገን አድርጎ የማፈን ሳይሆን
Kuna shutuma kwamba kutokana na hatua ya hatari serikali inawakandamiza watu na kukiuka haki za binadamu.
በትክክል ማስፈጸም ላይ ነው ስምምነት
Ningelisema ni kinyume kabisa. Wakati mwingine ninapotembea huwaona watu wakitembea hapa na pale wakikumbatiana, na ni kama hakuna hali ya hatari, ni kama hakuna janga.
ሁላችሁም በቀላሉ ልትገነዘቡት። ምናልባት እናንተን በሚመለከት በተለየ መንገድ የሚፈጠር በደል ካለ ከዚህ ቀደም እንደምናደርገው መነጋገር፣ መወያየትና ማስተካከያ ማድረግ ይቻላል።
Swala jema sio kutumia amri hii katika kukandamiza, lakini kile kinachokosekana ni namna ya kuitekeleza vyema.
Hata ikiwa ina idadi ndogo ya maambukizi yaliyothibitishwa, janga la virusi vya korona inaelekea tayari limeathiri sana siasa za Ethiopia. Peter Musembi, BBC.
Nchini Yemen watu wengi wamepatikana na ugonjwa wa COVID-19, lakini Umoja wa Mataifa unaonya kuwa virusi hivyo vinasambaa sana bila kutambuliwa. Mfumo wa afya wa Yemen umegubikwa na vita katika nchi hiyo. Zuhra Yunus anatuarifu zaidi.
Watu hapa hawana uoga tena na risasi. Wamejifunza kuishi na vita, njaa na kipindupindu. Na sasa kuna tishio jingine, tishio ambalo limeathiri nchi zilizoendelea duniani, virusi vya korona. Nchini Yemen, muathirika wa kwanza wa COVID-19 alitangazwa Aprili 10. Tangu wakati huo, watu wengi walioambukizwa wametambuliwa nchini kote, ambapo nusu ya vifaa vyote vya afya viliharibiwa na vita. Hospitali ya Kuwait bado inafanya kazi. Inasemekana kuwa ndio yenye vifaa bora huko Sanaa yenye kuweza kupokea wagonjwa wa COVID-19. BBC imepata fursa ya kupaona. Muuguzi Samira anajua namna virusi hivyo vilivyo hatari katika mfumo wa afya ulio dhaifu sana.
Hii hospitali ndiyo kituo kikuu cha kupokea wagonjwa wenye virusi vya korona. Tuna vitanda 16 vya wagonjwa mahututi. Tukiwa na mlipuko, hivi vitanda vitatosheleza vipi? Tutapokea wagonjwa 16 tu wa mwanzo, lakini baada ya hapo itabidi wagonjwa hao tuwakatalie.
Kuna mashine 200 tu za kusaidia kupumua kwa takriban watu milioni 30. Vuguvugu la Wahuthi lenye makao yake makuu kaskazini mwa nchi hiyo limetangaza maambukizi ya watu wawili tu na kifo kimoja huko Sanaa. Lakini vyanzo vyetu vya habari vinatuambia hali ni mbaya zaidi na kwamba kuna wagonjwa chungu nzima wa COVID-19 pamoja na vifo huko Sanaa peke yake. Umoja wa Mataifa umeonya kuwa virusi hivyo huenda vinasambaa bila kutambuliwa huko Yemen. Wakati kuripoti kuhusu virusi vya korona kumepigwa marufuku na serikali, video kama hizi zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, huku sehemu mbalimbali nchini humo kukiwa na jitihada ndogo sana kupambana na kuenea kwa ugonjwa huo. Katika baadhi ya maeneo misikiti na masoko imefungwa, lakini kwengine kumejaa pumoni. Katika kituo hichi cha karantini, wahudumu wa afya wanaenda mbio kujiandaa na hofu ya kujazana kwa wagonjwa wa COVID-19.
Kuna ghorofa moja tu kati ya tano iliyo tayari kutumika. Tunakabiliwa na upungufu wa PPE na dawa za kuua bakteria. Kila watu 10 hapa wanatumia bafu moja na kila chumba watu wawili.
Kuna mambo tele ya kufanya katika nchi ambayo tayari ina migogoro wa kibinadamu duniani. Watu wengi hapa tayari wanakwasha koo. Kipindupindu na maradhi yanayoathiri koo yamekithiri sana kwa miaka mingi nchini humo. Zaidi ya watu milioni 24 wanaishi kwa misaada, ambapo inasuasua kwa kiasi kikubwa kutokana na vizuizi vilivyowekwa na vikosi vya muungano vinavyoongozwa na Saudia. Na sasa maafisa wa kutoa misaada wa Marekani wameamua kuacha kufadhili, kupunguza takriban dola milioni 70 iliyokusudiwa kwa watu waliopo upande wa kaskazini unaodhibitiwa na Wahuthi. USAID linasema wakulaumiwa ni Wahuthi.
Panapokuwa na hatari ya misaada kutofika inapotakiwa, kunafuta miradi hiyo na badala yake misaada hupelekwa kwa wanaohitaji zaidi. Wakati huo huo, ni Wayemen wanaoishi kwa hofu kutokana na COVID-19 ndio watakaoathirika zaidi.
Licha ya mpango wa kusitisha mapigano ili kusaidia nchi kuwekeza nguvu zake katika kupambana na virusi hivyo, mapigano yameendelea. Vita hivi vimeivuruga kabisa Yemen, na sasa na ugonjwa huu wa kutisha, hakuna dalili ya watu wa nchi hii kupata ahueni. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke.